Lengo letu sio idadi ya watu wengi, lengo letu sio kutaka umaarufu, lengo letu ni wananchi wahudumiwe na wapate afya njema ili warejee katika maisha yao ya kupambania uchumi wa familia zao. Wanaoniunga mkono katika hilo naomba mikono yao. Jambo la pili, leo tutapata ugeni. Mganga mkuu wetu wa Tanzania nzima atakuja hapa Arusha leo. Huyo profesa ndio anayesimamia mambo yote ya madaktari katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa lugha nyepesi, bosi wa madaktari leo naye anatua hapa Arusha. Kwa hiyo mganga wetu mkuu ataongozana pia na mkurugenzi wa tiba. Wanakuja pia kutuongezea nguvu, na si tu kwamba watakuja kutazama, watakuja pia nao kushiriki kutibu, na pale watakapoona kuna mahala tumepungukiwa nguvu, watatusaidia kutuongezea nguvu. Siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi wamehudumiwa watu au wametibiwa watu wasiopungua 20,000. Ni idadi kubwa sana ambayo walikuwa wanaishi majumbani wakiwa wamekata tamaa, hawana pesa ya kwenda kumwona daktari, hawana pesa ya kwenda kupata kipimo, hawana pesa ya kununua dawa, wamejikatia tamaa, wanamuomba Mungu wao, na kwa mapenzi makubwa Mungu wao amesikia kilio chao, na ndio maana tunamshukuru sana Mungu kwa idadi hiyo kubwa. Kumbe watu walikuwepo na wana uhitaji. Tunaamini leo idadi itakuwa kubwa zaidi kwa sababu tumeshaongeza madaktari na Daktari Samia akatuongezea na dawa, na kesho mpaka Jumapili tutakuwa na idadi ya watu ambao kwa kweli tutaendelea kumtukuza Mungu wetu kwa kugusa maisha yao. Kwa mnaotoa huduma na imani mnasikia, Mungu wetu aendelee kutupa nguvu, awape macho na masikio ya kutafasiri yale wanaoyaona na kusikia, ili tupate dawa sahihi. Lakini mkono wa Mungu pia ushuke kwenye hizo dawa ili tutakapozitumia basi.